Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru. Ukatili katika jamii kama ambavyo umeibuka ukatili wa wahalifu wa panyarodi, kumeibuka ukatili mkubwa sana kwa wanawake na watoto, hasa kipindi hiki. Wanawake wanauliwa, watoto wanafanyiwa vitendo vya ajabu, lakini bado hatujaona jitihada za dhati za serikali kupitia jeshi la polisi kukabiliana na uhalifu huu wa kuharibu, wa kuwadhuru wanawake na watoto ambao wanatakiwa walelewe vizuri, wawe watumishi bora huko baadaye.
Mheshimiwa Waziri, swali ni swali la msingi likiwemo uhalifu wizi katika jimbo, lakini lijibu sababu ni swali lina sura ya kijamii.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Bulaya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli yapo matukio mengi yanaripotiwa ya uhalifu yanayohusisha mauaji, lakini na mateso kwa watoto, kwa wanawake, lakini wakati mwingine hata kwa wanaume. Mimi niseme Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema kwenye jibu la msingi, uhalifu ni zao la jamii. Ipo haja ya wazazi, walezi, watu wa dini, viongozi kama sisi kwa pamoja tushirikiane kukabiliana na uhalifu huu. Hata hivyo, jeshi la polisi kila inapotokea kupata taarifa ya uhalifu huu huchukua hatua bila kumchelea mtu. Kwa hiyo niahidi tu Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Bulaya, tutaendelea kushirikiana na wadau wa amani kokote walipo ili kudhibiti matendo ya namna hii kwenye jamii zetu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mheshimiwa Hasunga.